Yes, mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani, karibu kunako Data Sports, no bla bla. Jina langu mimi naitwa Nicholas John, niko na afisa habari wa Chaneta David Pasco, ni mwandishi wa habari ambaye mara nyingi bwana friji lake huwa aligandishi, na hapa tumekuja kuzungumza naye ki sports zaidi. Yako mengi, lakini kubwa zaidi tunakwenda kutazama mchezo wa 16 bora ambao utawakutanisha Burkina Faso dhidi ya Mali. Ni mchezo wa aina gani hapa? Watu wengi wanasema kama vile mashabiki wa Yanga hivi watakwenda kupasuka hivi vipande viwili, wengine watakuwa Mali, wengine Burkina Faso. Sasa itakuwaje? Tusikilize maneno mazuri kutoka kwake David Pasco, ni mwamba kweli kweli. Afisa habari, habari za wakati huu bwana?
Bwana salama, ujambo?
Si jambo, niko vizuri bana.
Uko vizuri? Eh.
Burkina Faso na Mali kama vile wanakwenda kuigawa Yanga hivi.
Bana, kwanza mimi nilivyoona mipango hiyo, mimi mwenyewe nikasema hii kasheshe.
Ndio.
Yaani kora Mali, kuna Diarra, Burkinabe, kuna Ziki, bana bwana.
Kuna Aziz Ki.
Wanajigawa watu. Watu wanajigawa sana. Yaani ukisikia mpasuko au ile daraja la Suez Canal la Misri ndio linaenda kutokea pale.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu kuna mashabiki wengi sana wanampenda Djigui Diarra, alafu kuna mashabiki wengi sana wanampenda Stephane Aziz Ki.
Okay. Napenda Stefano Aziz Ki. Yes.
Sasa katika mgawanyiko au mgawanyo wa mambo unaweza ukatokana na engo mbili tofauti.
Ndio. Okay.
Engo ya kwanza, watu wanaweza wengi wakawa wanataka timu gani isonge mbele. Unajua mimi nimekuja kuangalia kitu kimoja.
Ndio.
Mashabiki wengi sana wako upande wa Mali.
Okay. Ah, kumbe.
Wengi sana wako upande wa Mali.
Ndio.
Sijajua kwa nini. Kwa sababu ya ujirani wetu ama inakuwaje?
Okay.
Kwa sababu Mali na sisi pua na mdomo. Tunashirikiana vitu vingi sana.
Ndio.
Lakini ukiangalia wachezaji wanaotoka Mali pia ni wengi. Kwa hapa Tanzania yuko Sadio Kanouté, Putin. Sawa eh? Lakini pia kwa hapa kwa upande wa Burkina Faso tunaye mmoja tu, Stephane Aziz Ki.
Stephane Aziz Ki. Okay.
Kwa hiyo wingi wa wachezaji wengi wanaweza wakawa wanaitaka Mali zaidi.
Ndio.
Na pia Djigui Diarra ameongeza mashabiki wengi sasa hivi kuliko Stefani. Nikupe tu kama ulikuwa hujui.
Okay.
Djigui Diarra anapendwa na mashabiki wa Simba, anapendwa na mashabiki wa Azam, anapendwa na mashabiki wa timu yoyote hapa nchini.
Ndio.
Kwa nini? Hakuna timu ambayo itamani kuwa na Djigui Diarra, lakini sio kila timu inataka kuwa na Stephane Aziz Ki.
Ndio.
Kwa nini? Aziz Ki, wako Aziz Ki wengi.
Ndio.
Wako Aziz Ki wengi. Mfano, Aziz Ki alikuwa anashindanishwa na Clatous Chota Chama.
Ndio.
Watu wakiangalia namba za Aziz Ki kwa msimu huu ziko up, ziko juu.
Ndio.
Lakini wakija kwa upande wa eneo la goalkeeper, kwa sababu Aziz Ki anaweza kufananishwa leo na Chama, leo akafananishwa sijui na fulani. Njoo sasa kwa goalkeeper. Huwezi kufanisha Djigui Diarra na goalkeeper mwingine sasa hivi.
Kuna nyakati pia lakini David Pasco, huyu Djigui Diarra alikuwa anafananishwa pia na Aishi Salum Manula, Aya Manula.
Wewe ni mchokozi. Na ndio wao waambia kuna wakati uchokozi uache. Manula
Ndio.
kipindi cha nyuma alikuwa bora sana.
Ndio. Ndio.
Kabla Djigui Diarra hajafika mjini hapa, Manula ndo alikuwa anatamba na yeye ndo alikuwa anaongoza kwa clean sheet, ndo alikuwa goalkeeper bora back to back Tanzania 1 Air Manula.
Yeah. Tanzania one.
Yaani amechukua mfululizo. Kipindi kile Simba anachukua misimu minne mfululizo.
Ndio.
Mamba anaenda nayo tu. Pap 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 pap. Diarra alipofika akauzima ufalme wa Aishi Salum Manula.
Ala, kumbe.
Akauzima kwa sababu Diarra alipofika msimu tu wa kwanza Diarra akachukua tuzo ya goalkeeper bora.
Bora, yes.
Msimu wa kwanza na Manula alikuwepo. Msimu wa pili Diarra anabeba. Na angalie sasa kile alichoenda kukifanya kwenye AFCON, ameenda kuongeza kitu kingine kikubwa sana. Kwa hiyo kuwa na Djigui Diarra sio kitu rahisi kwenye ligi yetu ya Tanzania, sio kitu rahisi. Alafu age yake pia inambeba miaka 28 kwenye ligi yetu.
Okay. Okay.
Ana uwezo wa kufanya vitu vikubwa zaidi. Leo hii Simba leo nilikuwa naongea na baadhi ya watu wanakuambia kwa sababu CEO wa bodi ya ligi ametangaza kwamba ligi itarejea hivi punde.
Ndio.
Lakini kanuni zinasema kama timu yako itakuwa na wachezaji watatu wasiopungua watatu wanacheza kwenye mataifa ambayo inashiriki AFCON, basi inabidi mwasubiri wachezaji wenu mpaka watoke kule ndo waje.
Timu yako ina wachezaji watatu.
Ina maana timu yenu haitacheza ligi. Lakini kama ina wachezaji wawili mmoja, ligi inaendelea, kitapigwa. Sasa mashabiki wa Yanga wanasema ni bora ligi isimame, kwa sababu kumkosa Djigui Diarra golini ni zahama kubwa sana.
Ndio.
Nikasema why hawasemi kumkosa Ziki?
Wakakumbuka kwamba Pacome Zouzoua anaweza akacheza kama namba 10 ya AZIZ Ki.
Ndio.
Wakakumbuka Max Nzengeli pia anaweza akacheza namba 10 kama AZIZ Ki.
Na kuna mwingine chuma pale kaongezeka Guede sasa hivi.
Guede yuko pale.
Ataisaidia pia mbele Yanga.
Kuna So they don't care about AZIZ Ki.
Yeah.
Point yao wanasema ni bora ligi isimame, yani Yanga wasicheze mpaka AZIZ Ki aje. Hao ni Yanga wanaongea maneno. Kwa nini Yanga wanasema ni bora AZIZ Ki aje kuliko hata AZIZ Ki wamseme? Wanamtaka Djigui Diarra kwa sababu Diarra ndio goalkeeper alio prove hilo kwa ubora wake.
Okay.
Goalkeeper ambaye ameibeba Young Africans mabegani. Kuna kipindi unaona Yanga inaloa, lakini mwamba anakuja anainyanyua Yanga inaondoka.
Ndio.
So watu wengi mimi naona wanaenda kwa upande wa Djigui Diarra. Lakini haya ni mawazo yangu sababu research yangu ndogo niliyoifanya.
Ndio.
AZIZ Ki wako wengi, wako hapo wanafanya vitu, lakini Diarra ni mmoja. Kwa hiyo mgawanyo ni mkubwa, lakini asilimia kubwa mimi naona watu wengi watakuwa upande wa Mali. Wewe nikikuuliza utakuwa upande gani bwana?
Mimi bwana, mimi nitaangalia siku hiyo timu ambayo itavaa jezi ambazo zinafanana na jezi zetu za timu ya taifa ya Tanzania itaishangilia kwa kipindi hicho. Usicheke.
Hivi unafahamu South Africa wanaimba wimbo wa taifa kama Tanzania?
Yeah. Sasa hapa tunazungumza Burkina Faso na Mali, Devi.
Lakini kama ingekuwa ndio South Africa na nini?
Mimi ningemshangilia South.
Kwa sababu wanaimba wimbo wa taifa.
Vitu vingi sana, vitu vingi sana zinafanana na South. Yeah.
Sasa unasema kwamba wewe utaangalia mtu ambaye anafanya vizuri.
Anavaa jezi zile ambazo zinafanana na sisi. Unajua nikiangalia kuna wakati najiona kama sisi wa Tanzania ndio tunacheza nadhani.
Alafu kingine ambacho nitakiwa ukifahamu pia, unajua goalkeeper kazi yake huwa ni kukaa golini na kusubiria mipira. Ingekuwa jambo la ajabu sana eti watu wamfagilia AZIZ Ki wakati ni goalkeeper tu anakaa nyuma pale anasubiria apigiwe mashuti adaki. Lakini brother, I'm telling you, Djigui Diarra anawavutia wengi kwa sababu mbali tu ya kuwa goalkeeper ni mchezaji mpira.
Okay.
Yaani unatamani kumuona, una enjoy
Sio yule kipa kwamba lete nipite, lete ni
yule anakuambia yeye ndo anataka uanzishi. Beki wa kati Ma central back wanapiga pasi, anapata hamu na yeye anapanda juu.
Anaweka, anaanzisha.
Iko moja alifanya hiyo mistake. Ilikuwa mechi ya Yanga, alikuwa anacheza na Mtibwa Sugar.
Yeah.
Seif Abdalla Karie, kuna deflection moja ilifanyika, kuna madhambi yalifanyika nje ya 18, yani kwenye duara la kati kabisa. Diarra bana saa nyingi ashatoka golini. Ashagongeana gongeana gongeana gongeana, akapanda hadi juu kabisa kule. Akaacha uwanja wake, goli lake lile kule.
Ndio.
Seif Abdalla Karie akamchungulia, akachapa mshale mmoja, Diarra anakimbia na kutana nao kwenye nyavu. Kwa nini nimesema hivyo? Djigui Diarra huwa ni goalkeeper ambaye ana uwezo kupanda hadi robo tatu ya uwanja alafu akarudi. Kwa nini? Ni mtu ambaye ana hype, anapenda kucheza. Ukiangalia footwork, afu ana utegi wa hivi. Anapenda kuanzisha, anapenda kupokea. Sasa ni goalkeeper unaenjoy kumtazama muda wote. Sio unatazama wewe unamwangalia sio mchezaji sababu anacheza mpira. Yule unamtazama sababu ana vitu vingi uwanjani. Anaamrisha, anatuliza, anachezea, alafu anaanzisha.
Ndio.
Mchezaji mzuri sana.
Sawa, tumalizie kwa kutazama kwa upande wako David Pasco, huu ni utakuwa ni mchezo wa aina gani na nani pia unampa nafasi kati ya Burkina Faso pamoja na Mali?
Uzoefu unawabeba sana Burkinabe. Uzoefu. Yeah.
Okay.
Uzoefu wa michuano hii ya AFCON unabeba sana Burkinabe. Ile timu ina watu kina Traore, mwache Traore, kuna yeye mwenyewe AZIZ Ki. AZIZ Ki ni mchezaji mmoja hatari sana akiwa nje ya 18.
Ndio.
Anapenda sana kupiga ndani. AZIZ Ki ana tabia moja, quick reaction, akifika mita 18 anataka alenge, lakini pia kuficha mpira kuchukua, ni mtu hatari sana. Wachezaji bora. Burkina Faso ni timu ambayo imesheheni nyota wengi zaidi wanaocheza soka la kulipwa Ulaya.
Ndio.
Hata Mali, lakini Mali hawafikii Burkinabe. Unaona bana. Kwa hiyo asilimia kubwa unaweza ukawapa Burkina Faso, lakini kama wataweza wakapindua ile ngome ya Stefane.
Ndio.
Ya Djigui Diarra. Kama wataweza kupindua ngome ya Djigui Diarra, unaweza ukampa Burkina Faso kwa sababu ya uzoefu. Wanasema siku zote wanakuambia form is temporary, class is permanent.
Is permanent, yes.
So tunajaribu kuangalia kama class ya Mali imeongezeka kwa namna hiyo, wanaweza wakamsumbua labda Burkina Faso, lakini you never know. Timu yote iliyoingia hatua 16 bora, uwe mzoefu vipi unaweza kaondoka, sababu Ghana ni wazoefu wameondoka.
Ndio.
Sio Ghana tu, Algeria wameondoka msimu wa pili wa AFCON.
Ndio.
Mpaka wanamfukuza kocha wao Jamal Belmadi, ni kwa sababu tu wameshindwa kumiti zile standard ambazo walikuwa wanazitaka. So kama zimeweza kuondoka Ghana, Cote d'Ivoire wenyewe wanaombaomba Mungu.
Wanarudia kwenye upande wa nini best loser.
Shabiki wao wamenifurahisha sana kwa waling'oa viti alafu baada ya siku moja anaanza kushangilia, anashangilia
Anza hayo. Baada
ya kuona na wanapita kwa best loser bwana, wakaanza kubadilika, wakaanza kuwashangilia.
so unaweza kuwa mzoefu lakini ukaondosha vile vile. So it does matter kwamba eti Malo atashinda kufanya vizuri. Ni yule tu atakayeamka vizuri siku hiyo naweza akaondoka matokeo.
Ndio bwana David Pasco, nikushukuru, tusubiri kuona.
Ndio. Asante sana.
Ndio bwana, kila la kheri mzee wangu.
Sawa sawa. Asante sana.
Sawa. Ni David Pasco huyo amemaliza hivyo, na mimi naitwa Nicholas John. Sina la ziada, wacha tu nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea kupitia hapa hapa Data Sports. Hakika Data Sports no blah blah, sisi tunakupa kile kilichokuwa bora zaidi. Nyuma ya kamera yuko Mlembwende Odo mwenyewe anaitwa Nuru. Kwaheri.